Mkurugenzi wa Halmashauri ya Jiji la Arusha Dr. John Pima na wenzake wanne wamefikishwa katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Mkoa wa Arusha kujibu mashitaka manne ikiwemo la uhujumu uchumi. Washitakiwa wengine ni Mweka Hazina wa Jiji la Arusha Mariamu Mashana mwenye miaka 40, Innocent Maduhu mwenye miaka 40 na Nuru Gana mwenye miaka 38 ambao wote ni waajiriwa wa Ofisi ya Rais TAMISEMI. Mwendesha mashitaka mwandamizi wa serikali Kissa Mhando amesema hata hivyo mshtakiwa wa pili Mariamu Mashana ametoroka wakati wa dhamana na ameiomba mahakama impe kibali cha kumsaka ili asikilize kesi yake. Mhando amemwambia hakimu mkazi wa mkoa wa Arusha Bitone Mwakisu kuwa washitakiwa hao walitoa nyaraka za kugushi kumdanganya mwajiri wao ambaye ni katibu mkuu TAMISEMI kuhusu shughuli za maendeleo ambako walidai malipo ya shilingi milioni 65 kwa ajili ya safari mbalimbali kinyume cha sheria. Amesema kati ya Aprili 14 na 16 mwaka huu wakiwa na nia ovu walifanya ubadhirifu wa shilingi milioni 67 kwa matumizi yao binafsi wakati wakijua wazi kufanya hivyo ni kosa kisheria. Mashitaka mengine ni matumizi mabaya madaraka, kuandikia dokezo na kuidhinishwa shilingi milioni 65 kwa ajili ya matumizi yao binafsi. Pia wanashitakiwa kwa kutoa nyaraka za uongo kwa mwajiri wao ili kujipatia kiasi hicho cha pesa na vilevile kudanganya kuwa wamenunua na kusambaza kifusi ambacho hakipo. Mwendesha mashitaka wa serikali Mhando akisaidiwa na Simbano Mhando wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa mkoani Arusha TAKUKURU wamesema kuwa upelelezi wa kesi hiyo umekamilika na dhamana iko wazi iwapo watuhumiwa watazingatia masharti, lakini watuhumiwa hao walishindwa masharti na kwenda gerezani hadi Julai 1.
Labda kilichotokea leo mlimsomea kesi gani na ilikuwa inahusu nini?
Leo tumewafikisha watumishi wa halmashauri ya jiji la Arusha ambaye ni mkurugenzi, mweka hazina, mkuu wa idara ya uchumi na mipango na mchumi, ambao tumewafikisha mahakamani kwa makosa ya uhujumu uchumi, ambapo walifanya makosa hayo kwa kutenda vitendo vya rushwa. Na kama mnavyojua makosa ya rushwa kuanzia mwaka 2016 yamekuwa makosa ya uhujumu uchumi. Kwa hiyo kasoro kifungu cha 15.
Kifungu cha 15.
Kwa hiyo ndio maana unaona kwamba tumeshtaki na makosa ya uhujumu uchumi. Lakini makosa pale umeona kwamba walifanya ubadhirifu wa fedha za umma. Kuna kesi mbili, kesi ya uhujumu uchumi namba 3 ambaye inahusu mshtakiwa John Marco Pima
Na wenzake watatu.
Na wenzake watatu, na kuna kosa lingine la uhujumu uchumi namba 4
Huyo huyo.
inawahusu washtakiwa hao hao. Na ubadhirifu waliofanya, walifanya ubadhirifu wa fedha za umma kiasi cha shilingi milioni 65 kwenye makosa yote, kwenye kesi zote mbili. Kwa hiyo wameshtakiwa kwa makosa ya kufanya ubadhirifu wa fedha za umma na kutumia nyaraka kwa lengo la kumdanganya mwajiri. Kwa sababu wakati wanafanya makosa hayo walikuwa wanaweka nyaraka za uongo. Na ukisoma sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa na sura ya 329 marejeo 2019 kifungu cha 22 inakataza matendo kama hayo. Kuhusiana na mshtakiwa ambaye yuko mahakamani, kisheria nafikiri mmesikia kilichoombwa pale mahakamani kwamba wameomba summons ili aitwe, kwa hiyo atakuja kusomea mashtaka tarehe ambayo kesi imepangwa ambayo ni tarehe 1 mwezi wa 7. Ni taratibu za kisheria, nafikiri ndio maana imeomba pale mahakamani.
Labda watu wafahamu kwamba baada ya mashtaka haya hamto kuwa na nia ya kufungua mashtaka mengine au bado uchunguzi unaendelea?
Hilo siwezi kuliongelea sana kwa sababu tuhuma ni nyingi, kwa hiyo siwezi kuongelea kitu ambacho hakijafika mahakamani. Kama itafika huko, taratibu za kisheria zipo wazi. Ukishamaliza uchunguzi lazima ufikishe kesi mahakamani. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba hatutafungua au tutafungua.
Okay.
Dhamana washtakiwa wote wako chini ya ulinzi kwa sababu hawajatimiza masharti ya dhamana.
Ila dhamana iko wazi.
Na dhamana iko wazi kama mlivyosikia mbele ya mahakama. Na masharti nafikiri Mheshimiwa Hakimu ameeleza na nyie mmesikia. Kwa hiyo endapo atatimiza kesi haizuii kutoa dhamana. Dhamana ni yake ya mtu na makosa waliyotenda yanadhaminika kisheria kwa mujibu wa sheria za nchi yetu.